Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Kwa jina naitwa BJ Juma, ni msanii wa Bongo Flava, natokea pande za Rwamisheni hapa maeneo ya Kamizilente.
Na pengine kwa nini huwa hautumii bidhaa za viwandani?
Ya, zipo sababu nyingi sana ambazo naweza nikaziongea kwamba kwa nini situmii vitu vya viwandani au bidhaa za viwandani. Moja kabisa, mimi hizo bidhaa mimi hazijanikuza, hiyo moja. Lakini pili, hizo bidhaa ni bidhaa ambazo hazina faida kwenye mwili wetu, kwa sababu tunashauriwa kwamba ule kitu ambacho kinaweza kukupa nguvu, kinaweza kukupa vitamini, kinaweza kukupa uwezo wa kufikiria au wa kufanya kitu kama unatarajia kufanya kitu. Ukiangalia kwenye upande wa chipsi, chipsi ni chakula ambacho kinapikwa kwa mafuta, kinakaangwa kwa mafuta, alafu tena na yale mayai ambayo wanayotumia kwenye chips sio mayai ambayo yana faida mwilini, ni mayai ambayo yanakuwa kwa umeme, ni mayai ambayo sijui yani yanatengenezwaje mpaka mimi niweze kula. Lakini pili, siwezi kula hivi vitu kwa sababu ni vitu ambavyo mimi kitu cha kuiva dakika moja au dakika mbili, mimi binafsi huwa sipendelee kitu kama hicho. Nimezoea kula vitu vya asili ambavyo vina faida mwilini, vinajenga na vinakupa nguvu kwenye mwili wako.
Na bidhaa za viwandani ambazo hutumii ni nini na nini pengine?
Obviously naweza nikasema kuna soda, kuna maji, kuna tuseme mikate, kuna biskuti, yani bidhaa zozote ambazo zinazopita viwandani, yani mimi huwa sipendagi kula na siwezi kula kwa sababu ni vitu ambavyo havina benefit kwenye mwili wangu.
Ndio mara ya kwanza kuacha kuvitumia hivi vitu, ulipata ushauri kutoka kwa daktari au ni wewe tu na akili yako? Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka ukaacha kutumia bidhaa za viwandani?
Nakumbuka mimi ni mtu sana napenda sana kuchezea na napenda sana mtu kuuliza. Na mimi ni way back nilikuwa primary, walimu wanatuambia kwamba kitu hiki ni kibaya, kitu hiki ni kizuri. Mara ya mwisho kuacha kunywa soda na kufikiri ilikuwa 2008. 2008 nakumbuka nilikuwa nipo Kigoma. Kigoma huko tumeenda kwenye mashindano ya Umi Center. Sasa tukawa tumeletewa soda zile. Sasa kila nikitaka kunywa kuna kitu kama kuna kitu kinanisukuma usitumie. Kula kuna kitu kinasukuma usitumie. Kwa hiyo nikajijengea behavior kama hiyo. Hata wakati nimetoka Mwanza kaenda Biharamulo nikaja Kagera hapa. Yule mwenyeji wangu mimi aliniletea chips. Lakini kula tu anaambiwa usitumie. Kwa hiyo nafikiri nishajijengea hiyo na ubongo tayari umekalili kwamba nikila kitu kuna kitu ambacho kinaweza kikanidhuru mimi mbeleni.
Na unawezaje kuhimili hii hali?
Ya, ni sahihi, huwa wananicheka sana washikaji zangu, lakini huwa nahimili kwa sababu tayari ni misingi ambayo mimi nimejiwekea kwamba siwezi kutumia kitu chochote cha kiwandani. Hata familia yangu, mke wangu anaelewa kwamba nikitaka kula lazima, yani kama nimenunua nyama au samaki au dagaa, lazima ni mboga yangu mimi ni mboga ambayo haina mafuta, ni mboga ambayo imepikwa kiasili. Nafikiri hata baadhi ya wateja kazini kwangu huwa wananishangaa sana jinsi ambavyo mimi naishi na ninavyokula.
Ndio, wewe ni kijana ambaye tuseme kijana wa wakati. Kwa mfano unapokuwa unatoka au unaenda sehemu fulani, huwa yani huwa unafanya nini? Kwa mfano umeenda kwenye shughuli fulani, unakuta kuna soda, kuna yes.
Ya sahi. Swali zuri sana. Ya, nimekutana nazo sana. Tumeenda kwenye harusi, tumeenda kwenye, mimi ni mwimbaji, tumeenda kwenye sherehe huko kuperform, watu wanakuletea soda na chips, unajiuliza mimi soda na chips. Huwa nakataa, nasema huwa situmii kitu kama hichi. Tukuletee maji, mimi situmii kitu kama hichi. Naingia zangu mtaani, ugali, ugali dona, ugali mhogo na dagaa zangu maharage nakula. Na watu huwa wananishangaa sana. Baadhi ya watu wameshanielewa kwamba mimi ni mtu ambaye situmii vitu kama hivyo. Wanajua tu kwamba tukienda kwenye sherehe kama ni ugali au kama ni wali, wali ambao sio pilau, wale ambao ni mweupe, huo ndio wanatumia.
Ndio, kuna watu huwa wanaamini hizi, mtu mwenye imani fulani ana kitu fulani. Hiyo ishawahi kutokea, yani kwamba mtu kuamini labda maybe mafanikio yako ni kutokana na hivyo vitu.
Ya, inaweza ikawa hivyo, sababu ukiangalia vitu ambavyo vina athari kwenye mwili ni vitu ambavyo vina bei. Ukiangalia Chips, hakuna chips ya 500 au 1000. Na ukiangalia vinywaji hivi ambavyo ni vinywaji ambavyo vijana sana wanavitumia, some pombe, kinywaji cha bei ya chini ni 500. Umeona? Sasa mimi huko, mimi siwezi kwenda huko kwa sababu nikiangalia ni kichwa zangu muhogo wa 200 au muhogo wa 300 kutafuna, mimi najisikia faraja sana. Nafikiri na hiyo inaweza kanijengea kwa sababu vitu ambavyo nilivyo navyo, vitu ambavyo nimeviandaa kutokana na situmii sana vitu ambavyo hivyo vina gharama kubwa sana. Vina gharama lakini havina faida mwilini, lakini ambavyo vina bei ya cheap ndio vina faida mwilini. Ukiangalia unaweza ukatoka hapo ukaenda hapo ukaagiza ugali wa 1000. Achana na maugali haya ya supu haya. Ni ugali mweupe lakini ni ugali ambao hauna faida. Kwa nafikiri na hiyo inaweza kanichangia kwenye mafanikio yangu ambayo mimi ninayo.
Na pengine wewe kama ambavyo umesema una familia, pengine una mke na mtoto, wanafanya kama unavyofanya au nao wanaishi maisha yao mengine?
Yeah. Hapana, mimi sijalelewa hivyo. Unajua mwanamke anakula anachokitaka yeye. Akitaka chips mimi namchukulia, lakini kila siku namuelimisha hiki ni kitu ambacho kina madhara. Mwanangu mimi sijawahi kumnunulia soda, sijawahi kumnunulia biskuti, chopstick hizi au barafu barafu hizi. Kama atanunulia mama yake obviously yeye, lakini mimi siwezi kumnunulia mwanangu. Hiyo ni ndizi, parachichi, hata madogo hao wanaonitazama hapa wanajua kwamba mwanangu siwezi kumnunulia hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo vina madhara. Kwa hiyo mke wangu mimi nampa anachokitaka na mimi nakula anachokitaka.
Na pengine
Ndio, labda ulishawahi kujua faida ya kutokula hivyo vitu, au wewe unakula tu kwa sababu imani yani inakutuma hivyo?
Faida ya kula vitu vya asili, ya faida ni kubwa sana mzee, kwa sababu ukiangalia strong ya mwanaume sawa.
Vya asili?
Tuje kwenye upande wa tendo la ndoa, ukila chips unajua kama unaweza ukahimili mziki mzee wangu, ukila tu mara mbili yani huwezi ukahimili mziki. Lakini mimi nikila zangu miogo, viazi, ndizi, aisemiwa ni fundi sana, na ni fundi kwa sababu situmii vitu ambavyo vinakuja kuleta hatari kwenye mwili wangu. Ukiangalia kuna baadhi ya, ndio maana hata wewe mwenyewe hapo mshika kamera na unayenihoji, ukiangalia sasa hivi kuna changamoto sana ya wanawake kushika ujauzito. Kwa sababu gani? Ni mifumo ambayo tayari ya vyakula ilikuja kutuathiri. Kwa sababu unakuta mwanamke anatumia na yeye ni chipsi soda, chipsi soda. Yaani mtu anakunywa chai asubuhi eti amekunywa chapati na soda kwamba amekula. Lakini ukimwambia pika mchemsho wa ndizi au mchemsho wa viazi au supu ya dagaa au dagaa zetu wanaotoka hapo Victoria, akwambia yeye hawezi. Anataka supu ambayo ni nyama ambayo imeshadungwa sindano. Umeona? Tuna ng'ombe wengi tu hapa, ng'ombe wa kisasa. Ng'ombe ushaona kiumbe kinatafutiwa majani, ng'ombe itatafutiwa majani. Si kuku anakuwa kwa umeme, mayai yanakuwa kwa umeme. Mimi hiyo vitu siwezi nikavitumia.
Na wale ambao wanakutazama pengine wajifunze nini kutoka kwako?
Mimi ni washauri wana Afrika, wana Afrika, wana Tanzania, wana Kagera, tuache kutumia vitu ambavyo vina hatari kwenye mwili wetu. Tusitumie vitu ambavyo vitakuja kutudhuru. Kuna ugonjwa unaokuja unaitwa disease code, ugonjwa wa baridi. Mtu anakuambia eti mimi nahisi kiu nahisi kiu cha soda baridi. Wewe uliona, uliisoma wapi? Wewe yaani wewe kama wewe uliisoma wapi kwamba nahisi kiu cha maji baridi? Kuna kiu, yaani duniani kuna kiu mbili tu, kiu cha maji sawa, alafu naweza kusema na kiu cha ndio njaa na kiu cha chakula. Usije uniambie eti nina kiu cha soda baridi na kiu cha barafu. Yaani unajua ubongo ni kitu ambacho
Au na kiu ya chips.
eti nina kiu ya chips. Yaani ubongo unakariri ambavyo unavyoenda. Unakariri. Kwa hiyo mimi ni washauri tuache kula hivi vitu, tule vitu vyetu. Nakwambia eti rice cooker, sijui rice cooker. Wote tunajua duniani ukipika maharage ili yaive, maharage ni masaa 3 yapo jikoni. Lakini sasa hivi nakwambia eti maharage eti dakika 15 eti maharage unakula nini?
Ndio. Nikuulize swali la kizushi.
Niulize.
Ulishawahi kutembelea nchi nyingine tofauti na Tanzania?
Na sijawahi.
Na kwa mfano umepata bahati ya kwenda labda huko Ulaya ambapo kupata hivi vyakula vya asili ni shida, utafanyeje?
Na mimi naweza kidogo nikakubishia. Kila nchi sawa huwe na vyakula vyao vya asili. Na vyakula vyao vya asili mara nyingi huwezi ukavikuta wameweka madukani. Kama hapa tunaona tu, ukipita hapo unaona watu wamepanga zao ndizi, panga zao mihogo, panga zao viazi. Kwa kila nchi ina vyakula vyao vya asili. Sasa wanachokifanya White man hao wanachokifanya wao ni kutuua sisi wa Afrika, kutuua sisi wa Afrika kwamba kwa sababu wameona wao sisi wa Afrika, wewe ukiumwa malaria hapo, malaria au mafua, sisi tunachukua ni ugonjwa tuachane na malaria, mafua wewe ni ugonjwa wa kawaida sana kwa Mwafrika. Lakini white man akipata huo ugonjwa wa mafua anapanda ndege kutibiwa. Lakini kwa sababu gani? Sisi vyakula vyetu ambavyo tunavyokula sisi au wazee wetu walivyokula, vyakula ambavyo vilikuwa ni dawa, ilikuwa ni tiba na ilikuwa ni vyakula ambavyo vitakabiliana na magonjwa ambayo kama yakitokea. Sasa uje uniambie ule chips. Oh, ukila chips nakwambia ndugu yangu, kama ni mwanaume, yaani una changamoto sana. Angalia person of disease Dar es Salaam.
DJ, mwisho kabisa, hebu tutajie vyakula hivi ambavyo unavitumia na vinywaji ambavyo unakunywa.
Na asante. Mi napenda sana kula ugali, kula viazi, kula ndizi, magimbi, chakula chochote cha asili, mapapai. Kuna kitu kinaitwa mstakafeli, sijui kama unaofahamu mwenyewe. Mafenesi ndio vyakula ambavyo mimi nakula, lakini vyakula vya kisasa hivi dakika mbili vimetengenezwa huwa situmii.
Unakunywa?
Kunywa huwa ni maji ya mtoni, maji ya ziwani, maji ya bombani. Na hayo maji ya bombani mtu akasema sasa mbona kama unakwepa vyakula hivi, mbona maji ya bombani yanawekwa dawa? Yanawekwa dawa. Yale maji huwa ni siku tatu, dawa ile siku tatu ndio imeisha. Ule ubora wa yale maji unabaki kama ulivyo, lakini haya maji hakuna expired date au wameandika 2028 maji yanaharibika. Wewe kwa akili yako ya haraka haraka uangalie maji kweli yakaa miaka 3 kwenye chupa yasiharibike. Chota maji ya mvua, chota maji ya mtoni, chota maji ya ziwa Victoria, weka ndani, niambie siku tatu kama ukute wadudu.
Naam, shukrani.
Yeah. Kwa hiyo.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.